Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Mimi na Tanzania, na tukiwa mkoani Iringa, wilaya ya Iringa, na tumefanikiwa kuwa katika duka hili. Ni eneo linajulikana kama Neema Craft, na wanafanya vitu vingi sana. Kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni jinsi walivyoweza kuthamini watu kama sisi ambao ni walemavu, kama sio wa kusikia basi ni walemavu wa viungo, lakini wamewachukua na kutumia akili zao na kutumia nguvu zao na kuhakikisha kwamba watu hawa wanaleta maendeleo na wenyewe wanapata maendeleo yao. Lakini je, watu hawa wanaofanya kazi katika kutengeneza vitu vizuri kama mnavyoviona, watu hawa wanayezungumziaje? Walifikaje hapo? Tunataka tujue. Tunaambiwa eneo hili lina watu, kituo hiki kina watu wafanyakazi tuseme zaidi ya 1000 ambao hawasikii, ambao wana ulemavu tofauti tofauti, lakini wote wanafanya kazi katika kuleta maendeleo, katika kuleta maendeleo ya nchi hii, maendeleo yao na familia zao.
Neema Craft ilianzishwa mnamo mwaka 2003 chini ya Dayosisi ya Ruaha mkoani Iringa kwa lengo mahususi la kutoa fursa kwa watu wanaoishi na ulemavu wa aina mbalimbali kujifunza shughuli za mikono. Kituo hiki kilichopo mkoani Iringa kinafahamika kitaifa na kimataifa kwa mchango wake madhubuti wa kubadili mtazamo hasi uliojengeka katika jamii nyingi za Kiafrika juu ya watu wenye ulemavu, wengi wakizani watu hawa hawawezi kabisa kufanya jambo lolote la maana au kuchangia maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika jamii zao. Changamoto kubwa kituo hiki kinakabiliana nayo ni unyanyapaa mkubwa uliopo katika jamii juu ya watu wenye ulemavu. Kituo pia kinatoa heshima na matumaini yaliyopotea miongoni mwa jamii ya watu wenye ulemavu ambao hapo awali watu wengi waliwatazama kama ni watu wanaoishi kwa kutegemea kuomba mitaani. Kama lilivyo lengo la uanzishwaji wake, kituo hiki kimekuwa kikitajwa na watu wengi kuwa ni mahali pa huruma, ubunifu na matumaini, ambapo maisha ya watu waliokata tamaa hubadilishwa kila siku. Ukifika katika kituo hiki kwa mara ya kwanza, unaweza ukapigwa na mshangao kwa kuona wafanyakazi wake wote ni watu wenye ulemavu, lakini wanaofanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana. Mbali na kutoa fursa ya mafunzo, pia kituo kinaendesha mradi wa mgahawa wa kisasa na kitengo cha tiba ya mwili kwa watoto. Neema Craft imeajiri idadi kubwa ya watu wenye ulemavu zaidi ya 100 na imekuwa ikishirikiana na mamlaka nyingine katika kuhakikisha inamaliza tatizo la unyanyapaa na ugumu wa maisha kwa jamii ya watu hao ambayo kwa miaka mingi imekuwa ikiachwa nyuma. Kipindi hiki kilipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya watendaji katika kituo hiki. Hebu tuwasikilize.
Hapa ni kituo cha Neema Craft ambacho kimeanzishwa mwaka 2003 na meneja wa kwanza alianzisha hiki kituo anaitwa Suze na Andy Hati, ni Waingereza. Kwa hiyo ameanza na viziwi watatu, baadaye akawa anawakusanya anawafundisha kazi za mikono. Kwa hiyo tumeendelea mpaka sasa tuko karibu 110 tunafanya kazi, ni walemavu wa viungo na viziwi ambao hawasikii. Kwa hiyo tuna section nyingi hapa. Tutaanza na upande wa weaving, ufumaji. Hapa tunafuma kwa mfano hizi scarf. Tunatumia nyuzi Tabora, nyuzi kama zile tunazoona kwenye ukuta, na zinakuja nyeupe, lakini tunachanganya rangi hapa hapa. Tuna maabara sehemu ya kutengeneza kuchanganya rangi. Kisha changanya kulingana na size na aina ya wateja wanataka rangi gani, basi.
Hapa anaitwa Benjamin Chaula, ni kiongozi wa hii section, kwa ndio anayebuni kwamba tumie rangi aina gani, na hawa ni ambao ni walemavu. Tuna vitu vingi sana ambavyo tunatengeneza hapa kwa ajili ya oda. Kuna oda nyingi zinaletwa kutoka nchi mbalimbali, hata Marekani, Uingereza, Japan.
Eh.
Tuna website yake, wanakuja mtu kwa mfano tunapotengeneza wageni wale wanakuja wanaangalia hapo, wakishaenda kwao wanaagiza, kwa tunawatumia yeye.
Mnawatumia.
Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo vimetengenezwa. Kwa hiyo kuna alama hata viziwi kwa mfano ya kusalimiana, kusema habari, habari kama hivi. Kwa hiyo tunatumia gundi, tunachukua karatasi nyeupe nyepesi, tunatumia gundi, alafu tunatumia waya, hizo waya za kopo kama hizi. Nafasi gundi, alafu tunaanza kuzungusha mpaka inakuja inatoka kama
Ah.
baadaye wanatoa hizi zimeweka rangi kwenye screen kwenye screen, yani kama zile za photo, kama photo fulani, kwa mfano kama hii imetengenezwa kiutaalamu. Naweka kwa mfano karatasi kama hapa, alafu kama kitambaa kinakuwa chini au karatasi, unachukua gundi hizi rangi zote ambazo unaona hapa hapa, tunatumia kuna kama hii kutoka rangi hapa hapo, haya maua yanakuja yanatoka kwenye kitambaa. Kwa hiyo kwenye kitambaa, kwenye karatasi kawaida ndio tuna kabla ya yote hapa tunachukua kwa mfano chupa, kama hii tunatumia, kuna chombo moja kinaitwa glass cutter kama hii hapa, nakata
Mhm.
inakuja zinaachana. Baadaye tunaanza kukata vipande vya pembeni kama hivi,
Mhm.
shakata.
Mhm.
Baadaye kwa sababu tunatumia hizi molds hizi mapigo yake ni ya round.
Mhm.
Kwa hiyo kisha kwa hivi tunaanza kukata itoke round ili kuja kufiti kwenye hizi haya matundu haya kwenye molds.
Haya ndo yanaenda kwenye moto sasa.
Kwa hiyo ishaweka hapa tayari, hapa unafanya maandalizi kwa ajili ya kuyeyusha.
Inachukua muda gani kuyeyusha?
Ni masaa 3 inakuwa imeshayeyuka. Kisha ingiza basi, kuna matengi mawili kule nyuma, tengi la maji na la oil chafu. Kwa wakishawasha tayari wanawasha usiku kwa sababu mchana kuna ile nini ule moshi ukitapakaa, maanake watu wanalalamika sana kwamba kuna uchafuzi.
Eh. Uchafuzi wa mazingira.
Kwa hiyo wanakuja wanaanza mida saa 3 za usiku, wanalala hapa hapa, wanayeyusha. Baada ya masaa 3 kuna anaanza kutoa modi moja moja. Kuna chombo fulani hivi hiki hapa, kutoa modi moja moja moja, alafu kuna wengine wanakaa hapa kwa ajili ya kutoboa matundu kwenye hizi ikiwa bado haijapoa.
Mm.
Tunatumia kifaa kama hivi, tunaanza kutoboa haraka haraka, unaweka pembeni, tena mwingine anaanza kusogeza tena anatoboa mpaka zinaisha.
Mhm. Mhm.
Zikishaisha baada ndio wanakuja wanasafisha.
Mm.
Hapa ni Neema Calvin, physiotherapist, na kazi ambazo tunazofanya nazo ni kwa wale watoto ambao ni walemavu, wale wa CP, cerebral palsy, utindio wa ubongo pamoja na wenye matatizo mbalimbali hasa ya ulemavu kwa ujumla.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo tuna watoto ambao ni wengi ambao wengine wanaletwa kutoka, tunaletewa kutoka government hospital, tunaletewa hapa, tunaanza nao mazoezi, tunaanza kwa ajili ya kwanza tunaanza nao kwa kuwauliza maswali wazazi tangu ujauzito walipoupata mpaka kipindi cha kujifungua, kama kulikuwa kuna tatizo lolote walipokuwa wajawazito, wakati wa kujifungua, kama kulikuwa kuna shida yoyote wakati wa kujifungua, mpaka kufika maeneo ya mpaka kufika hapa physiotherapy, na lengo lao kubwa wao kufika hapa ni nini.
Mm.
Kwa hiyo tunauliza maswali kama leo tuna mgeni ambaye amekuja lakini alianza kutibiwa kutoka CCBRT kwa sababu alikuwa anaishi kule, kwa hiyo amehamia huku Iringa, na sasa kwa sababu hapa yuko Iringa physiotherapist kwa watoto Yuko hapa Neema Craft.
Mhm. Dar es Salaam. Mm.
Kwa hiyo alipoenda kule government hospital akaambiwa aje hapa. Ya, kwa hiyo ndo amekuja ndo tunaanza.
Mimi na Tanzania ni kipindi kisichokuwa na kikomo.
Anasema sijui ni kweli niende kwa waganga na watoto wangu au nikajue tatizo ni nini.
Tatizo likionekana kwa mwanamke, linaonekana mwanamke ndiye ana shida.
Kipindi hiki cha Mimi na Tanzania kinaainisha mambo mengi ya nchi yetu, umaskini uliopo, utajiri wa nchi yetu, vivutio mbalimbali vinavyopatikana katika nchi yetu na mambo mengi hususan yanayowahusu wa Tanzania.
Yaani kipindi hicho nitakapotetea mimi hamna rushwa. Sijui nisamee nakupa milioni 10, hakuna hiyo.
Mtazamaji, kulia kwangu ninaye mmoja wa wafanyakazi hawa, atajitambulisha yeye ni nani na alifika hapa muda gani.
Sawa sawa. Mimi naitwa Benjamin Chaula. Nimeanza kazi hapa Neema Craft mwaka 2005. Kusema kweli nililetwa hapa na mtu mmoja katika pitapita zangu akasema bwana, kuna uwezeshaji fulani kutoka Uingereza wamekuja hapa wameanzisha kituo ambacho kinashughulika na watu wenye ulemavu. Nilipopata taarifa hizo kusema kweli nikaja nikakutana na mkurugenzi, nikaongea naye nikatoa shida yangu. Basi hiyo tarehe 23 mwezi wa 5 2005 nikaanza kazi rasmi. Kwa hiyo sasa hivi ni kama mwaka wa 8 toka nilipoanza kazi. Kusema kweli imenipa changamoto kubwa kwa sababu toka nimefika hapa nimejifunza vitu vingi. Kwanza nilipokuja hapa mimi nilikuwa nina taaluma nyingine ya kushughulika na mambo ya viatu, lakini nilipofika hapa nikaanza kushughulika na kutengeneza nguo, hususan mitandio na vitu vingine kadha wa kadha, na nikateuliwa kuwa ni mkuu wa idara ya upande wa ufumaji, yani weaving department. Kwa hiyo tutakuwa tumeendelea vizuri, tunafanya kazi vizuri, tunazalisha bidhaa mbalimbali na kiujumla kila mmoja anaonyesha kipaji chake kwa kadri ya uwezo wake alionao. Na imetusaidia sana kwa sababu sasa hivi tuko hapa tunapata mishahara, tunalea familia zetu vizuri, tunasomesha watoto wetu bila matatizo.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili
Wanasoma na wanasoma kutokana na kazi hii.
wanasoma. Ndiyo. Kwa hiyo kusema kweli tunamshukuru Mungu kwamba ushirikiano wetu miongoni mwetu ni mzuri, kituo kina watu wengi, tupo walemavu na viziwi, lakini tunashirikiana vizuri bila tatizo lolote.
Ulemavu Tanzania ni kitu ambacho kimekuwa kikipigiwa kelele sana, hasa suala la kuona mlemavu kama vile hawezi, na wazazi wengi wamekuwa wakiwaficha watoto wao, wazazi wengine wamekuwa wakikataa kuwasaidia hata kupeleka watoto shule wakijua kwamba hawawezi hata kuajiriwa. Lakini leo hii tunaona Neema Craft wamekuwa ni mfano. Wewe kama baba, kama Mtanzania, kama kijana na kama mwanajamii na kama vile vile mume na kama mfanyakazi ambaye unaleta mapato ya nchi hii vile vile unachangia, una ujumbe gani kwa wananchi au vijana wanaokutazama sasa hivi ambao wanawaza wanadhani kwamba vilema hawawezi?
Nashukuru sana kwa swali hilo. Kusema kweli, kwanza moja ya sababu za kuanzishwa kwa Neema Craft kuna sababu kama tatu. Kwanza, kwa ajili watu wenye ulemavu na kuweza kuwafanya wajitegemee. Pili ni kuifundisha jamii kufuta ule mtazamo finyu kwamba mlemavu ni mzigo katika jamii, kwamba hawezi akafanya kitu chochote. Kusema kweli, kwa kupitia Neema Crafts imekuwa kama ni darasa moja muhimu sana la kuifundisha jamii kwamba walemavu wanaweza na wanaweza wakafanya kitu chochote. Nafikiri tayari umeshaona shughuli zetu zinapofanyika hapa, vipaji vyetu tunavionyesha hapa, tunazalisha mali vizuri, kama nilivyosema tunashirikiana vizuri. Kwa hiyo lazima ifike wakati kwamba jamii na hata serikali kusema ukweli wabadili kabisa kabisa mtazamo wao kwamba mlemavu ni mzigo katika jamii. Hilo si kweli kabisa kabisa kabisa. Mlemavu akipata fursa anaweza akawezeshwa, inawezekana na nikasema zaidi kuliko hata mtu ambaye si mlemavu.
Nini ujumbe wako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu kuwasaidia walemavu wengine mikoani? Kwa sababu hapa tu ni mkoa wa Iringa na tumeambiwa kwamba Neema Craft inachukua sana watu wa jirani, sio mikoa yote.
Ni kweli.
Lakini walemavu wako wengi mikoa mingi sana. Tuangalie Mbeya, tuangalie Morogoro na mikoa mingine.
Ni kweli.
Nini ujumbe wako kwa serikali au ombi lako kwa watu ambao wanataka kusaidia jamii na hasa waajiri watu wenye makampuni?
Sawa. Kwanza naweza nikasema kwamba kwa kupitia Neema Craft na kwa kuangalia serikali ina mipango mingi sana mizuri sana kwa walemavu.
Mipango mizuri sana kwa watu wenye ulemavu lakini mara nyingi mipango yao inaishia kwenye makablasha. Unaona? Kwa mfano kuna ajira ya watu wenye ulemavu ya 1982, sheria namba 2 inayosema mahali popote penye watu kama 50 basi asilimia wao ni walemavu, lakini sheria ile imeishia, na ni sheria ya Bunge of course, lakini imeishia kwenye makablasha. Sasa kwa kupitia Neema Craft kama tulivyo hivi, kusema kweli serikali ilibidi ijifunze watu wenye ulemavu, sheria kama zile zifike mahala zifanye kazi, kwa sababu nafikiri hazifanyi kazi kwa sababu wanaona tu kwamba hawa watu hawawezi, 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 imekuwa ni wimbo kama huo. Lakini kusema kweli, kwa kupitia vituo kama hivi, serikali sasa imeweza kujifunza kitu.
Ungepewa nafasi ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ungemwambia nini?
Mimi kama ningepewa nafasi ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza ningemwambia atembelee Neema Craft. Sio aambiwe, atembelee moja kwa moja Neema Craft, aje aangalie walemavu wanavyofanya kazi hapa na nini kinachoendelea hapa. Pili, ningemshauri tayari, kwa sababu yeye ni serikali, yeye ni top, basi awe na mpango wa kuacha vituo hivi na sehemu zingine, kwa sababu tayari sisi hapa nafikiri hatuna ruzuku ya serikali, ni wawezeshaji tu wengine. Sasa ilikuwa ni afadhali kwa serikali kuja kujifunza na kuangalia, kwa sababu serikali wao mimi nafikiri wanaweza kabisa wakawa wanatoa ruzuku sehemu mbalimbali kwenye vituo kama hivi endapo vitaanzishwa.
Na ujumbe wako kwa waajiri ambao wanafungua makampuni lakini wanakuwa wanaisahau sheria ya ulemavu.
Nafikiri ndio naporudi tena kwamba zile sheria zile zilizotungwa na bunge zikaachwa kwenye makablasha, basi zianze kufanya kazi, ziwabane hata wale wa ile sekta binafsi na taasisi za kiserikali na mahali pengine popote pale wanapofanya kazi, kwamba sheria sasa ianze kufanya nini? Kufanya kazi, kuwaajiri watu wenye ulemavu.
Majengo mengi nchini yamekuwa yakijengwa bila miundombinu muhimu kwa ajili ya kuwasaidia walemavu. Ningepewa nafasi ya kukutana na waziri wa ujenzi, ungempa ujumbe gani?
Kwa kweli hilo nafikiri ningejaribu tu, si kulalamika, hata kumwambia au kumshauri kwamba sasa ifike wakati itungwe sheria inayolazimisha majengo yote yanayojengwa lazima yazingatie jamii ya watu wenye ulemavu. Maana ukichukulia sasa hivi hata ofisi ambazo zinashughulika na masuala ya walemavu, ukifika mlemavu huwezi kuingia. Ukienda hospitalini mlemavu huwezi kuingia na wheelchair. Ukienda sijui kwenye sehemu mbalimbali za kiserikali, kusema kweli majengo yao yamezingatia vigezo vya mtu asiyekuwa na ulemavu. Watu wenye ulemavu imekuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo ningemshauri moja kwa moja iundwe sheria ya bunge inayoonyesha kabisa popote linapojengwa jengo basi ionyeshe na sehemu ya mtu mwenye ulemavu namna ya kuingia.
Asante sana.
Asante sana.
Kila la heri.
Asante sana.
Mtazamaji, huyo ni mmoja wa walemavu anayewakilisha walemavu wenzake, Bwana Benjamin Chaula, kati ya wafanyakazi 100 ya Neema Craft. Amezungumzia, ametoa malalamiko yake kutoka Neema Craft, wilaya ya Iringa, mkoa wa Iringa. Niseme alamsiki.